Sioke, karibu katika taarifa ya habari usiku huu. Na tuanze na habari za kitaifa, mtazamaji. Baadhi ya wananchi wa kijiji cha Mkulwe, kata ya Mkulwe, wilaya Momba katika mkoa mpya wa Songwe wameiomba serikali mkoani humo kuwawajibisha viongozi wa kijiji hicho kwa kushindwa kusoma taarifa za mapato na matumizi ya kijiji kwa miaka miwili hadi sasa. Wananchi hao wametoa malalamiko yao mbele ya mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba, Matthew Kikoti, ambaye alifika katika kijiji hicho kusikiliza madai ya wananchi hao ikiwemo la kutosomewa taarifa za mapato na matumizi ya kijiji hicho. Mwandishi wetu Hosea Cheo ana ripoti yenye ufafanuzi zaidi.
Licha ya viongozi waandamizi wa taifa hili pamoja na viongozi ngazi ya mikoa na wilaya nchini wameendelea kutoa maelekezo kwa viongozi wa serikali za vijiji kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa wananchi, bado limekuwa ni tatizo kubwa katika kijiji cha Mkulwe wilayani Momba, mkoa mpya wa Songwe.
Tuna miaka miwili hatujasomewa mapato na matumizi.
Nakumbuka kuna mapato ya malisho kambi yenyewe hayasemi hapa na kambi zinaingia kwa kila mwaka. Je, hela hizo ni za viongozi tu au za kijiji cha Mkulwe?
Nakumbuka kuna ng'ombe za Ndonyele zilikamatwa ng'ombe 75. Tukija kwa mtoto wa Mbushi zilikamatwa ng'ombe 65 ambazo thamani yake kila ng'ombe ni shilingi 10,000. Mpaka hapo hatujaona pesa zilizosoma.
Aidha, wananchi hawa wameenda mbali zaidi wakimlalamikia mwenyekiti wao wa kijiji kuwa ameshindwa kusoma taarifa za mapato na matumizi kwa madai kuwa ni mlevi.
Ukishaona mtendaji anaendelea kufanya vituko kwa wananchi, mchukulie hatua za kisheria, weka ndani, weka ndani, na ukijua umemweka ndani atakuwa anapoteza sifa.
Kando ya mkutano huu, nimezungumza na mwenyekiti wa kijiji hiki cha Mkulwe, Nemesi Jacob Chisale, juu ya tuhuma hizi za kushindwa kusoma mapato na matumizi kwa sababu ya ulevi.
Mimi nasema kama mwenyekiti wa kijiji cha Mkulwe, kama ningekuwa nalewa pombe nisingekuwa na hudumia wananchi wangu. Na hata hivyo ni vitu vya kuambizana ambavyo chuki huwezi kujua huyu anawazia nini juu ya mwenyekiti, hivyo havipo.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba, Matthew Kikoti, amekuwa maeneo ya vijijini wilayani Momba kuimarisha serikali za vijiji, ikiwa ni pamoja na kuziimarisha ofisi za wenyeviti wa vitongoji kuwa na hadhi ya kuwahudumia wananchi. Kutoka hapa Momba, mkoa mpya wa Songwe, mimi ni Osacho wa TBC.